Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Simba Day vipi?
Fresh.
Ilikuwa fresh kabisa.
Mungu mwema.
Kitu gani wewe umefurahia sana kwenye Simba Day?
Full house, uwanja kujaa, mpira mzuri wa wachezaji wa Simba, wachezaji wa kigeni wameonyesha talent kubwa, wachezaji wazawa Mzamiru Yassin, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, lakini pia goalkeeper Ali Salum, Aishi, Beno Kakolanya, Djigui Diarra, Msheri, Metacha hawakuweza kufanikiwa pasipo na kupewa nafasi.
Mm. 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 Mm.
Inexperienced goalkeeper, young talent amepewa nafasi, ameendelea kuonesha. Mheshimiwa Rais pia kuwepo pale kwa mara ya kwanza mbele ya klabu ya soka ya Simba, one of the best, na amekuja kutoa picha bora iliyopigwa na Medi Blanco the Manipulator, vitu vikubwa sana.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mpaka sasa hapo ukilinganisha kati ya Yanga Day na Simba Day, nani ametoka ile, yani ametisha?
Kutisha manake ni kwanza malengo ya klabu.
Mm.
Yanga malengo yao ilikuwa ni kibiashara, wamefanikiwa, wameingiza mzigo wa kutosha sana.
Mm.
Simba malengo yao ilikuwa ni fan engagement, kuhakikisha kwamba inakuwa ni tukio la get together ya familia yao, na wao wamefanikiwa, uwanja umejaa.
Mm.
Kwa hiyo wote wawili wamefanikiwa kwa malengo yao.
Mm.
Sasa mafanikio ni malengo ambayo wamejiwekea.
Mm. Okay. Usajili wa Simba vipi mpaka sasa?
Best. Usajili mzuri, lakini hatuwezi kujaji kwenye mechi ya Simba Day pekee kwa sababu wamecheza dhidi ya Power Dynamos, mechi ambayo ilikuwa kama ni one sided, kwa maana Simba ndo waliocheza kwa muda mrefu zaidi na walidominate mchezo.
Mm.
Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri kwa upande wa Simba, lakini bado sio test ambayo tunasema kwamba Simba amekutana na test ngumu.
Mm.
Tunasubiri kwa namna gani ambavyo defense itakuwa pressed, tunasubiri namna gani goalkeeper ataokoa michomo, tunasubiri namna gani ambavyo timu inapokuwa inashambuliwa haina mpira inakuwaje.
Mm.
Lakini jana timu ilikuwa bora, wakiwa hawana mpira walikuwa wanarejea kwenye maeneo yao, wana press vizuri, wana win mipira.
Yeah. Yeah.
Lakini pia mchezaji mmoja mmoja, Che Malone, Enoch Inonga ni story ambayo inaweza kaja kuwa ngumu sana.
Mm.
Defense ambayo imekuwa tough. Mohamed Hussein Shomari wanaendelea walipoishia. Will Onana, bao la kideo sana.
Mm.
Bao la kideo ni mara chache kuyashuhudia mabao ya watu kama Marcus Rashford, on space, on space, ball on the net, kitu ambacho kwangu kilinivutia sana.
Yeah. Mm. Yeah, wonderful. Nataka nikule, wewe ni timu gani kwanza?
Wapi?
Wewe unashabikia timu gani?
Chelsea.
Kwa Tanzania.
Simba.
Simba. Wewe kama mchambuzi wa mpira, unawezaje kubalance kutokuegemea upande mmoja?
Mimi kwanza nilianza kuwa shabiki wa mpira kabla ya kuwa mchambuzi.
Mm. Mm.
Na watu wengi hawafahamu kwamba nilikuwa mchambuzi baada ya kuanza kuingia redioni kama shabiki tu wa mpira.
Mm. Mm.
Niliingia kama shabiki, kwa hiyo nikawa tu nachambua kama shabiki kipindi cha mashabiki huko Iringa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya fanya vile, wakaona kwamba ana uwezo wa kuwa mchambuzi pia wa mpira ukiachana na ushabiki wake wa Simba.
Mm.
Kwa hiyo ikaja ile brushing na polishing ya kuwa mchambuzi wa mpira. Lakini emotions zipo, kuna wakati hisia zipo kama binadamu, unafanya vitu kwa hisia kwa sababu wewe ni binadamu.
Mm. Mm.
Lakini kuna namna mimi nimetengeneza. Kwa mfano Yanga ikishinda, mfano tuseme Yanga imeshinda wamenifunga, nahitaji kama dakika 30 ili niandike.
Mm.
Nahitaji dakika 30, yani niumie, kama kutukana nitukane, yani huko mtaani nibishane kila kitu.
30. Mm. Mm. Mm.
Alafu roho yangu ikiwa imetulia sasa ngoja nifanye kazi.
Mm.
Lakini Simba kwa mfano ikishinda, huwa pia nahitaji dakika 20 au 30 nifurahie, yani nimalize ushabiki wangu, hamu yote ile ishe, alafu niseme sasa acha nikafanye kazi za watu.
Ndio. Furahia. Mm. Mm.
Kwa hiyo ushabiki wa mpira na kazi kwangu mimi sio kwamba ni rahisi, lakini ugumu upo, lakini tunapambana nao.
Mm. Mm. Mm.
Sio kama perfect 100%, lakini kwa asilimia hizo 90 napambana.
Mm. Mm.
Kuna wakati emotions kabisa yani zinakuja kwamba hii ni timu yangu, umeelewa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto ipo sana, lakini tunapambana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia dakika 30 natulia, dakika 30 natulia, ili niandike kitu ambacho watu wanakipenda.
Mm. Yeah.
Alafu mimi nikishaandika vile sasa nimeridhika, sasa pale nikishazima data naenda zangu sasa kwa magrupu ya WhatsApp. Huko ndo ambapo nakutana na washikaji zangu tuliosoma huko, sasa ndo tunaenda kucharuana.
Najimwaga. Mm.
Watu wanaweza kuta wanachukua yale maandiko wanaleta, wewe si umeandika hivi lakini mimi kule tunabishana, lakini na enjoy kwa sababu nafanya kitu ambacho nakipenda.
Oh.
Kwangu football Japo mwanzo swali lako ugumu unakuwepo, ugumu upo, kuna madili pia tunakosa sometimes.
Unapenda ya.
Lakini kuna vitu sometimes unakosa kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba. Mimi, of course mimi nishai kupata opportunity kwenye timu kama tatu hivi hapa hapa ligi kuu.
Mfano?
Bana, nataka atufanyie kazi fulani, lakini wewe ni shabiki wa Simba, unaelewa? Lakini watu pia wanakuja kwa bana, umekosa hii dili kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba.
Wa Simba, yeah.
Kwa wanakuja bana, umekosa hii dili kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, tunakosa kukuamini. Na mimi wakati mwingine wanavyokuja naambia basi sikilizeni, mnakuja kwenye hii kazi lakini mimi ni shabiki wa Simba. Kwa hapa sije baadaye tukaanza kusema oh sijui bana, mimi kujizuia kutokuwa shabiki siwezi.
Yeah. Huwezi.
Lakini riziki ya mimi kuwa shabiki wa Simba zimechelewa sana kufika. Kwa hiyo kama kuna mwandishi naye anatamani kusema, basi akubali kwamba kuna mchakato utamuumiza, alafu labda mbeleni utakuwa na matunda.
Yeah. Hongera sana na asante sana kwa muda wako.
Shukrani sana.